Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sio kushikana.
Mm.
Sasa alivyokuwa anajibizana na kile, wakatoka akaja kwenye gari. Kwa mimi nikatoa ID. Nikamwambia okay, sisi wabunge tuko wabunge watatu na kiongozi mmoja wa BAWACHA. Wanawake tu. Nikamwambia sisi wabunge tunakuja kufuata mwenyekiti ili tuondoke naye. Tukapata majibu hayo. Sasa majibu yalikuwa mazuri. Tukasema okay, fine. Sasa wakati kula na wanaendelea kujibizana kwa kawaida, yani maneno ya kawaida, hadi kuna askari mwingine alikuwepo chunga alikuwa pale getini kwa amevaa kiraia, akanamwambia mwenzie, hawa ni viongozi, kwa nini unajibizana nao hivyo?
Mm. Sawa sawa.
Tumekaa kwani muda umepita, nashangaa inapigwa ile kengele.
Mm. Mhm.
Sasa ile kisiu filimbi wanaita ile. Sasa kwa kuna watoto wanashuka, kwa sababu ni barabara, yani sio kule ndani ya magereza, ni pale nje.
Mm.
Kwa kuna shule nyingine, kuna watoto wanatoka shule huko, ni kama njia.
Njia ya kwenda kwenye.
Kwa hiyo sasa watoto wakawa wako kule wanashuka kwenye ule kile kilima, wakawa wanakimbia sasa.
Mm.
Tume kimbieni, kimbieni. Wakifanya hivyo wanapiga watu, kimbieni. Sasa ukicheki nyuma gari limekuwa blocked. Huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo wale watu nao magari yalikuwa nyuma kama mawili, yakaanza kusogea taratibu. Tukaanza kuona msururu wa watu wa magereza sasa wanashuka chini. Yaani gari la kwanza walifuata ni gari langu mimi ambayo nilikuwa naendesha. Wakanichomoa. Kumbe mimi wananichomoa huko, Esther naye amenichomoa, wamempigiza kwenye mgongo, Jessica naye amenichomoa. Yaani kila mtu akawa na kwake. Kwa mimi ndo akanichomoa wa kwanza. Kitu cha kwanza alichokifanya wanaume, kwa sababu wanaume wanawake, kuna wanaume yani nawakumbuka kabisa. Wakachukua mkono hivi wakaugeuza. Yaani kitu cha kwanza, yani sio kwamba kusema labda mkono uliteguka kama ulivunjika, sababu umevunjika uliteguka, ulivunjika uko kwenye heka heka za, ni kwamba walikuja makusudi kwamba tunaenda kwenye mkono wake, tunamvunja mkono wake.
Mm.
Baada ya kumvunja mkono ndo kipigo sasa kikaanza ni cha mwizi yani. Basi kwa ikaendelea vipigo vya kufa mtu, tukapewa adhabu za kijeshi, wanamwaga maji chini kwenye wanatengeneza matope, wanaambiwa mroll over, kwa mna roll kwa vipigo hadi kapiga pale, wakachoka, wakamaliza, wakaweka watu lock up, wakakaa pale, sijui walikuwa wanafikiria nini, mara wakasema tunawapeleka Stakishari. Sasa probably sijui ndio kituo ambacho kinaonekana ni kituo kina watu sijui makatili, I don't know, lakini wakasema tumeshawafanyizia, sasa tunapeleka kwenye jeneza lenu, wanatuambia askari magereza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakatupakiza kule kwa mabuti, yani unapanda kwenye ule mlori ule, fikiria wanawake, unapanda kwenye mlori mrefu huko, unapigwa mitama yako, unadondokea huko, wakatulaza kifudifudi.
Sawa.
Kwa tulaza kifudifudi, tumekaa pale like 45 minutes kwenye gari, mnakanyagwa tu kuanzia huko chini mwili, yani mnakanyagwa huko kichwani, wanakuja na mabutu gonga gonga na viatu vyao, yani mtu anarukaruka kwenye kichwa chako, anarukaruka kwenye mgongo wako, yani mwili huu mzima kote wanapita, afu amekwambia ulale kifudifudi. Kwa hujui nani anayofanya hiyo incident. Yani wanatengeneza mazingira ambayo wanawatocha, lakini una muda wa kuangalia ni sura ya nani imefanya hivyo.
Kujua ni nani. Mm.
Na wakati huo sasa, ili kutaka kuhalalisha hiyo kituo anayosema eti watu walikuja kufanya fujo, wakawa wametawanyika mpaka mtaani.
Mm.
Kwa sababu kule mtaani wakawa wanachukua vijana, yani wakiona mtu ambaye labda ana suspect huyu atakuwa labda huyu mwanachadema huyu ama mtu aeleweki, wanambeba wanakuja wanamuingiza kwenye lori ili kuongeza idadi ya watu.
Mm.
So basically tulienda pale tulikuwa ni viongozi wa sisi wajumbe wa kamati kuu, bunge, viongozi wa mkoa wa Arusha na kiongozi wa mkoa wa Kinondoni Kichama, kulikuwa kuna meya Boni meya, kulikuwa kuna diwani Asenga, tena Asenga alikuja baadaye kabisa, tena alikuwa gari yake kule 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 chini kabisa na Nyalandu.
Mm. Mm.
Kwa sababu wanataka wanaongeza watu mtaani na kuwaleta ili ionekane kwamba kulikuwa kuna kikundi cha watu, kumbe magari yalikuwa hata yazidi matatu manne.
Mhm.
Kwa wakatupeleka Stakishari huko, vipigo vinaendelea huko kwenye gari.
Na hamwezi kumtambua hata mmoja kwamba
No, mimi walio sababu yule pale getini namfahamu, namtambua vizuri sana kwa sababu yeye ndo alimchukua Esther akambamiza chini.
mm. Mm.
Sababu Esther ameumia mgongoni, lakini bahati nzuri pingili ni misuli kabla ya pingili ndio imekuwa damage. Kwa sura namkumbuka vizuri, kwa sababu alimalizana na Esther na mimi, wakaja baadaye wakati napewa mateso mengine na wengine, akaja naye akanipiga mtama mmoja wa hatari, yani sema tukwambia tu watu tuko fiti kwa kuna staili fulani ambazo mtu anakupiga lakini hauanguki kwa kile kiwango anachotaka wewe unani. Kwa hiyo tunawatambua hata walionivunja siwajui majina yao, lakini kwa sura ninatambua. Of course mkuu wa magereza pia alikuwepo, mkuu msaidizi wa magereza wakati kichapo kinaendelea alikuwepo. Tukafika Stakishari, kiukweli walitupokea vizuri, yani tofauti na wao walivyofikiria. Wala sasa wakaanza tena kuchukia kwa nini tumewaleta hapa, hawapati kile kipondo ambacho sababu wanasema tumeshamalizana na nyie, tunawapeleka kwenye makaburi yenu, yani huko tunakoenda huko watawazika vizuri, tunapeleka Stakishari watawazika vizuri. Sasa sijui kwa nini walikuwa wanasema hizo statements, lakini tukafika Stakishari kwa kweli wakatupokea vizuri, na sababu Esther tokea walipompiga akaumia mgongo na wakawa wamemkanyaga kifuani kwenye mbavu, kwa sababu yeye ana shida ya kifua na shida ya pumu, akawa hali yake mbaya. Akamwambia huyu anaumwa, wakamweka kwenye gari, walifanya kwa wanampeleka kwenye dispensary, kumbe wakamweka kwenye gari wakaendelea kumpiga kule kwenye gari. Wakafika kule wala hawakumtibu, wakamwambia daktari hakuna kumtibu. Sasa sisi tunaenda Stakishari, tunajua Esther tumemwacha zahanati ya magereza anatibiwa, tunakuta Esther amelala tena pale Stakishari. Kwa kumbe hakumtibu kule, alafu akamleta akamlaza pale. Kwa ni maaskari wa pale Stakishari ndio wakampeleka Amana. Of course na sisi wakachukua maelezo yetu, wakatuambia mna haki ya dhamana, jambo ambalo linaonekana liliwakera sana watu wa magereza. Basi sema japokuwa sasa PF3 ikawa ni changamoto kupewa, kwa sababu hata Esther alipewa PF3 mwanzo, ikaja ikachomolewa pale Amana katika mazingira ya kutatanisha. Sasa hapa akili zao zinawaambia PF3 ikiwepo itakuwa ni ushahidi kwamba
Mnamo tarehe 13/3/2020 kwenye majira ya saa 7 za mchana, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam lilipokea taarifa kutoka kwa maafisa wa gereza la Mahabusu Segerea kuwa kuna kundi la wafuasi wa chama nilichokitaja ambao waliongozwa na wabunge wawili. Wa kwanza ni Halima James Mdee na wa pili ni Esther Amos Bulaya, lakini pia wakiwa wameongezana na Boniface Jacob, na kwamba walikuwa na wafuasi wengi ambao walikusanyika katika geti la kuingilia gerezani hapo, huku wakiendelea kuandamana na kufanya fujo kutaka kulazimisha kuingia kwa nguvu. Ikumbukwe getini pale kuna ulinzi, walitumia nguvu ambapo hata askari aliyekuwa kwenye lindo alichaniwa nguo yake, sare ya jeshi la magereza. Na baada ya sisi kupata taarifa hiyo, tuliondoka mara moja kwa kuwatuma askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU, lakini pia askari wa kwetu wa kanda kupitia wilaya ya kipolisi Stakishari. Ikumbukwe siku hiyo ilikuwa ndio siku ambayo ilikuwa mwenyekiti wa chama hicho ambaye alikuwa ni mfungwa, ambaye alifungwa pamoja na wengine wakiwa wanatakiwa kulipa faini au kutumikia kifungo, na baada ya kushindwa kulipa faini kwa wakati alilazimika kwenda kuanza kutumikia kifungo hicho. Kwa hiyo hawa walikwenda kufanya vurugu kutaka kumtoa kule kabla ya kukamilisha taratibu. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam ilifika mara moja eneo la tukio ambapo iliwakuta askari wa jeshi la magereza walikuwa tayari wameshawadhibiti wahusika na kuwaweka chini ya ulinzi kama ilivyo sheria. Mara baada ya kufika, jeshi la polisi lilifanya ukamataji upya au rearresting. Walikamatwa upya na kupelekwa sasa kwenye Kituo cha polisi Stakishari ambapo walihojiwa na baada ya kuandika maelezo wote walipata dhamana kwa kufuata taratibu na sheria za nchi. Jeshi la Polisi Kanda tunapenda kutoa onyo kali kwa watu ambao ni wafuasi wa chama chochote au kundi lolote liwe la kidini au kundi lolote lililoungana kwa madhumuni yoyote yale, mtu yoyote au taasisi yoyote kuchezea maeneo ambayo kimsingi ni maeneo nyeti. Narudia, tunatoa onyo kali kwa chama chochote cha siasa, kikundi kiwe cha dini au kikundi chochote kilichoungana kwa madhumuni yoyote yale kuchezea maeneo ambayo ni nyeti. Magereza ikumbukwe inatunza wafungwa ambao wapo pale kisheria, lakini pia kuna mabusu ambao wanaendelea na kesi zao ambao hawajapata dhamana na kesi nyingine hazina dhamana, wametunzwa kule, lakini kuna wafungwa ambao wanaendelea kutumikia vifungo vyao. Kwa hiyo eneo lile ni eneo nyeti ambalo mtu yoyote hawezi kutumia nguvu zake binafsi kwenda kumtoa, awe mfungwa, awe mabusu au vinginevyo. Mtu anatoka pale gerezani kwa kufuata tu taratibu za kimahakama, ama amemaliza kifungo chake, ama alikuwa hajakamilisha masharti ya dhamana. Akipewa dhamana anatoka kwa utaratibu ambao unaratibiwa na maafisa wa magereza. Kitendo kilichofanyika na wafuasi hawa ni kitendo cha kihuni, hakiwezi kuvumilika, na tutaendelea kuchukua hatua kwa mtu yoyote ambaye anajitwalia madaraka ambayo kimsingi hayana baraka za sheria za nchi. Na niseme tu kwamba upelelezi wa kesi hii tayari umekamilika. Jarada kuanzia kesho Jumatatu tukijaliwa, litakuwa linapelekwa sasa kwa mwanasheria wa serikali ili kulipitia, na kisha atakavyokuwa ameona inafaa ataandaa mashtaka kwa ajili ya kuwapeleka wahusika mahakamani wakajibu tuhuma hizi za kuvamia gereza ambalo ni eneo nyeti, lakini kufanya fujo na kuwafanyia maafisa wa magereza fujo ili kuwazuia kufanya kazi zao. Na niseme tu kwamba mfungwa anapomaliza kifungo chake au akapata dhamana, hakuna ushujaa wowote ambao mtu anaweza akafikia mahala akajiita mimi ni shujaa, yaani kwa kufungwa na kulipa faini. Ukishalipa faini unatoka kwa taratibu za kawaida. Sasa mapokezi ambayo yanataka yalete sura kwamba ni shujaa fulani anatoka mahali fulani hayana baraka yote ya kisheria, na niwaombe wananchi wote ndani ya kanda waheshimu sheria za nchi, waheshimu taratibu, kanuni na miongozo inayofanya tukae salama ndani ya jiji. Yeyote anayekwenda kinyume anatualika sisi jeshi la polisi kanda kuingilia na kuchukua hatua kama tulivyofanya.
Sio jukumu la au kazi ya vyombo vya serikali kudhamiria kumuumiza mtu. Mimi nadhani kwa utamaduni huu kwa Tanzania sisi hatuna. Tumekuwa tukifanya vizuri ndani ya nchi yetu, lakini tumekuwa tukisaidia hata majirani zetu wa nchi nyingine kuhakikisha kwamba wanaishi kwa amani na utulivu.
Wamekuwa wakipaza sauti baadhi ya viongozi hao wa kisiasa wakiwanyooshea vidole kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinatubana. Unazungumziaje hili?
Mimi nadhani pengine wanashindwa kujitathmini kwamba changamoto zao zinatokea wapi. Hivi karibuni kumejitokeza kweli kwenye mitandao unasikia sikia mambo, lakini hebu tuziangalie na tufanye evaluation ya taasisi zenyewe hizo za kisiasa. Chama cha siasa na hasa chama kinachokuwa hakipo madarakani, kazi yake ni chama mbadala katika chama badala ya chama kile kinachotawala, kwamba ikitokea chama kinachotawala kimeondoka madarakani, mnajiandaa kuongoza nchi. Sasa hebu Angalie katika uhalisia wa tathmini ya kawaida kabisa. Ukiviangalia vyama, hata mifumo ya ndani ya vyama vyao, pengine unaona upungufu wa vitu kama hivyo. Na ndio maana badala ya kufikiria kuwa na elekeo wa kutafuta ushawishi wa kisera, ushawishi wa matendo, wanakuja na ushawishi wa kuhamasisha vurugu za kada za watu ambao uelewa wao ni mdogo. Kusema kweli, jambo hili halina afya kwa ustawi wa nchi na ni lazima watu wote tusilipigie chapuo. Hivi karibuni kwa mfano umeona walikuwa baadhi ya wanasiasa wako gereza la Segerea, na walikuwa pale baada ya kuwa wamepata kesi imehukumiwa, wakapaswa kulipa faini na baadaye waende kuchukuliwa kule gerezani kwa kupeleka mtu kutoka kwenye gereza anayehusika au ambaye kishamaliza kulipa ile faini. Na magereza haya yana sheria zake. Moja kati ya sheria muhimu ya magereza ni kwamba lile eneo ni protected area, nina high level ya usalama, na mle ndani kuna wafungwa ambao wengine ni hatari sana. Ikitokea fujo yoyote pale, inaweza kawa mwanya wa kuvunja gereza na pengine kutokea mambo ambayo watasababisha watu walioko gerezani kule ambao ni hatari kwa jamii, ndio maana wamewekwa mle ndani, wakaenda kufanya mambo mabaya zaidi. Sasa cha kushangaza, wenzetu baadhi ambao walikuwa mle wamelipiwa faini, wametoka. Walipotoka wameenda kuhamasisha makundi ya watu, wanakwenda na magari, wameingiza wale watu maeneo ambayo ni protected, na hata wanapoambiwa jamani, tawanyikeni, hili eneo hamruhusiwi kuja kwa idadi kubwa, aje mtu mmoja au wawili, hawataki kusikiliza. Sasa katika mazingira hayo lolote linaweza kutokea, na niwape pole kwa sababu walifanya kitu ambacho si kibaya, lakini pole ninayowapa, ninawapa pole kwa sababu ya kibinadamu tu, kwa sababu nchi hii haipendi fujo. Lakini walichofanya kitu ambacho hakikubaliki kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuhamasisha watu kwenda kwenye eneo la gereza kwa makundi makubwa, daladala nyingi, kwa kweli ilikuwa ni jambo ambalo ni sawasawa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.